Akaenda katika bustani ya ngome. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka mahali pale katika ile karamu ya divai akiwa na ghadhabu, kwa sababu alisikia vibaya. Ni kwa sababu Hamani kumbe amekuwa akikaa na yeye katika uongozi, lakini kumbe anampangia mabaya, kwa sababu anapanga mabaya kwa mke wake, ambapo akipanga mabaya kwa mke wake ni kama anampangia mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo hilo likamuudhi mfalme sana, na akaondoka mahali pale akiwa na ghadhabu. Naye Hamani alipoona ya kwamba mfalme ameondoka, akajua ya kwamba kuna hatari iko mbele yake, ikabidi, Biblia inasema akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaenda kujitakia maisha mema kwa Malkia Esther, na tunaambiwa ya kwamba akaanguka pale chini mahali Esther alikuwa amekaa katika kitanda chake, akawa anataka kujiombea msamaha. Naye mfalme akatoka katika bustani. Aliporudi akampata ya kwamba Hamani amekaa pale ananyenyekea.